Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Bado nasikia karatasi, kwa hiyo naomba nikupe muda kidogo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Basi twende tukasome. Biblia inasema nawe Suleiman mwanangu, huyu ni Daudi anaongea. Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Hebu sema mjue Mungu wa baba yako. Asante sana. Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa fursa na kwa nafasi ambayo umetupa ya kuwepo hapa mbele zako asubuhi ya leo. Bwana, wakati huu tunapokwenda kusikiliza maneno yako, tunakuomba Roho Mtakatifu ukatufundishe. Bwana, umesema tukikutanika wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, wewe uko hapo hapo katikati yetu. Bwana, umesema ndani yetu unakaa na kati yetu utatembea. Bwana, umesema neno lako halitakurudia bure, neno lako lenye pumzi yako kama mvua inyeshavyo kwenye ardhi juu ya nchi, ndivyo na neno lako Bwana ambavyo halitakurudia bure, litafanya mapenzi yako, litatenda kile ulichosema. Bwana, ukafanye kazi kupitia neno hili katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo, tuseme amen. Amina. Unaweza kukaa. Na ni muhimu zaidi ukivifahamu ukiwa kijana kama ulivyo wewe. Natamani niongee na wewe kuhusu kumjua Mungu. Hebu sema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Mstari huu tuliousoma, neno la Mungu linatupa access, linatuingiza kwenye mojawapo kati ya vyumba vya siri vya Mfalme Daudi. Mfalme Daudi yuko mwishoni kabisa mwa maisha yake. Wakati huu alikuwa ana wastani wa miaka 70, Biblia inasema. Mwili wake umechoka na kudhoofika, anakaribia kufa. Biblia inasema akaita kikao. Kwenye kikao hiki akaita watu muhimu peke yake, wasaidizi wake wale wa karibu, akamwita kuhani pia alikuwepo mahali hapa, akamwita pia na mwanawe Suleiman ambaye Mungu alikuwa amesema naye kwamba huyu ndio atakuwa mrithi wake baada ya yeye kuondoka. Sasa maneno haya Daudi aliyekuwa anayasema na haya tuliyoyasoma ni mojawapo wakati ya zile sentensi chache za mwisho mwisho ambazo alikuwa anazisema kabla hajafariki. Sasa utakubaliana na mimi kwamba mtu anayekaribia kufa huwa hamung'unyi maneno. Yaani kama kuna kitu alikuwa hakitaki atakuambia. Kwa nini? Kwa sababu anajua baada ya muda mfupi sitakuwepo. Mahakamani huwa tunasema ushahidi wa kusikia huwa haupokelewi, hearsay evidence. Ukifika pale ukasema mimi hiki kitu kiko hivi na hivi na niliambiwa na mtu fulani, huo ushahidi huwa haukubaliki. Lakini kuna exception. Kuna nyakati ambazo ushahidi wa kusikia unaweza ukapokelewa, na mojawapo ya kati ya hizo nyakati ni pale ambapo anayetoa huo ushahidi aliambiwa na mtu aliyekuwa anaenda kufa. Kwa mfano, nimemkuta mtu amekatwa na panga, anakaribia kufa, akaniambia mimi aliyenikata na panga ni Samsoni. Nikienda mahakamani nikasema yule jamaa alivyokuwa anakufa aliniambia kwamba aliyemkata na panga ni Samsoni. Huo ushahidi utakuwa una nafasi, kwa sababu kwa nini Samsoni akusingizie wewe wakati alikuwa anaenda kufa? Kwa kuna ile notion ya kwamba mtu anayekaribia kufa huwa anasema ukweli, kwa sababu kwanza hana sababu kwa nini akusingizie. Lakini cha pili, asilimia kubwa ya wanadamu huwa wanaamini kwamba baada ya kufa kuna hukumu. Kwa hiyo hawezi kukubali anaenda kufa alafu aondoke na uongo. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba mtu akiwa anaenda kufa huwaga ananyoosha maelezo. Na katika ile pumzi yake ya mwisho mwisho ambayo Mfalme Daudi alikuwa nayo, anamwambia mwanae Sulemani ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 20, mojawapo kati ya vitu ambavyo alikuwa anaamini kwamba Sulemani akivifanya na kuviishi basi atakuwa mfalme aliyekuwa amefanikiwa kama yeye. Atakuwa mfalme aliyefanikiwa kama yeye. Kwa katika mambo mengi ambayo mfalme Daudi angeweza kumwambia mwanae Sulemani, katika ushauri mwingi sana ambao angeweza kumpa mwanae Sulemani, Daudi anachagua kumpa kanuni moja ambayo Sulemani akiishi Basi hatakuwa mfalme wa kawaida. Sasa Daudi hakumwambia Sulemani amjue Mungu kwa sababu alikuwa hana vitu vya kumwambia vingine. Sio kwamba alikuwa hana kanuni zingine za mafanikio zilizomsaidia yeye kuwa mfalme hodari. Utakubaliana na mimi kwamba Daudi ni mfalme hodari zaidi kuwahi kutokea hapa duniani. Achana na utajiri na hekima za Sulemani. Kwenye uhodari na kuwa mfano wa kuigwa, Daudi yuko kwenye darasa la pekee yake. Sasa alikuwa na vitu mbalimbali ambavyo angeweza kumwambia Sulemani. Kwa mfano, mojawapo kati ya vitu ambavyo vilimsaidia sana Daudi kuwa mfalme hodari ni watu waliokuwa wamemzunguka. Biblia inawataja mashujaa takribani 37 pamoja na CV zao ambao walikuwa ni watu ambao wako kwenye jeshi la mfalme Daudi. Kuna mtu ambaye aliua simba wawili kwenye shimo peke yake. Huyo alikuwa ni mojawapo kati ya majemedari wa mfalme Daudi. Kuna mtu ambaye alipiga jeshi zima peke yake, alisimama katikati ya shamba, akalilinda lile shamba, akapiga jeshi zima hadi alivyomaliza ilibidi waje waung'oe upanga kutoka kwenye mkono wake kwa sababu ulikuwa umeshikamana na mkono. Huyo ni shujaa mwingine aliyekuwepo kwenye jeshi la mfalme Daudi. Kwa simply Daudi angeweza kumwambia, na wewe Suleiman mwanangu, tafuta watu mashujaa kama watu ambao walikuwa wamenizunguka mimi. Ukiwa na watu mashujaa utashinda vita, utakuwa mfalme hodari na wewe utafanikiwa. Kwa Daudi angeweza kumwambia Suleiman atafute, zunguka katika Israeli nzima, tafuta watu wenye potential za kuwa maaskari, majemedari hodari. Hao watu waweke kwenye jeshi lako, jizungushie watu wa aina hiyo. Ukiwa na watu wa hivyo utashinda. Daudi pia angeweza kumwambia Suleiman, Suleiman mwanangu, mojawapo kati ya kitu cha pili, ukiacha mashujaa waliokuwa wamemzunguka Daudi, kitu cha pili ambacho kilikuwa kinamfanya Daudi awe kwenye darasa la peke yake, Daudi alikuwa na washauri wazuri sana. Biblia inaongea kuhusu washauri wawili wa mfalme Daudi. Mmoja alikuwa anaitwa Ahitofeli. Sasa mara ya kwanza niliposoma kuhusu Ahitofeli, ilibidi nigeuze Biblia yangu niangalie kama bado ninasoma Biblia. Kwa sababu Biblia inasema kuhusu Ahitofeli, ilikuwa ukimuuliza neno, ukienda na ishu yako ukamuuliza Ahitofeli, ilikuwa ni sawasawa na kutafuta neno kinywani mwa Bwana. Yaani alikuwa precise kwenye mashauri yake kiasi kwamba ilikuwa ni kama vile umemuuliza Mungu. Ni Biblia inasema. Kwa Mungu alikuwa amemjaza roho wake Ahitofeli kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa mashauri yaliyonyooka. Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa na washauri waliojaa nguvu za Mungu na ambao walikuwa na precision ya 100%. Utakumbuka kwamba Ahitofeli kipindi kile mtoto wa Daudi Absalom alipoasi, Ahitofeli aliondoka kwa Daudi akaenda kuungana na Absalom. Daudi aliposikia, kwa sababu alikuwa anamfahamu Ahitofeli, aliposikia kwamba Ahitofeli amehamia kwa Absalom, Biblia inasema Daudi alipaniki akaanza kuomba pale pale njiani, kwa sababu alikuwa anakimbia. Alafu akaambiwa katika watu waliojiunga na Absalom Ahitofeli ni mmoja wapo. Pale pale akaanza kumwambia Mungu, naomba uyavunje mashauri ya Ahitofeli. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua Ahitofeli akimshauri Absalom na Absalom akaufuata ushauri wake, basi Daudi hawezi kusurvive. Na ni kweli kilichotokea ni kwamba Ahitofeli alipofika kwa Absalom akamwambia, nipe wanajeshi, nipe wanajeshi mashujaa kadhaa, halafu tumfuate Daudi. Kumbuka Daudi alikuwa amekimbia na majemedari wachache, alafu wametembea kwa muda mrefu. Ambia nipe mashujaa wachache tumfuate Daudi, tumkute alfajiri akiwa amechoka, ametembea masaa mengi, halafu tumuue yeye na watu wote walio pamoja naye. Huo ni ushauri wa msingi na ungefuatwa, mashujaa pia huwa wanachoka, na ungefuatwa Daudi asinge survive. Lakini wakati Daudi amemwomba Mungu kwamba nisaidie kuyavunja mashauri ya Ahitofeli, njiani tu mbele kidogo akakutana na mshauri wake mwingine anaitwa Hushai, Hushai Mwarki. Hushai akataka kujiunga na Daudi aende naye. Daudi akamwambia, kama kweli unataka kunisaidia, nenda ukajiunge na Absalom. Ukajiunge na Absalom ufanyeje? Usikilize Ahitofeli anamshauri nini, halafu hicho anachomshauri wewe ukipinge. Hushai alipofika akamkuta Ahitofeli ndo anamalizia kutoa ushauri wake kwamba wamfuate Daudi siku ile ile ili wamkute akiwa amechoka. Hushai akasema, ushauri huu ambao anautoa Ahitofeli naona kama haujakamilika.
Daudi sio mzembe kiasi hicho. Tukimfuata sasa hivi lazima watu walionao watakuwa wamemficha, watamficha mahali hatutaweza kumpata. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwako Absalom, kama unataka kumuua Daudi, basi kusanya nchi nzima, kusanya jeshi lote nchi nzima, halafu ukishawapata wote, basi twende tukamzingire Daudi kama maji mengi, halafu tumuue. Sasa hivi unajua inachukua muda gani kukusanya nchi nzima? Inachukua siku na mawiki. Ni kweli kuna kanuni zingine za mafanikio, kuna kanuni zingine ambazo ukizifuata kama kijana utafanya vizuri. Kuna kanuni nyingine ambazo Sulemani angezifuata angeweza kuwa mfalme mzuri. Lakini katika kanuni zote za mafanikio zilizopo hakuna kanuni ambayo inaikaribia kanuni ya kumjua Mungu. Daudi anamwambia Sulemani, na wewe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa Daudi baba yako. Mjue Mungu wa Daudi baba yako. Sasa Daudi alikuwa anajua kwamba wale watu wote waliomzunguka, hao mashujaa wa vita kina Abishai na kina Yoabu, hao mashujaa wote wa vita ambao walikuwa wamemzunguka pamoja na washauri waliokuwa wamemzunguka, walikuwa wamevutwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Uwepo wa Mungu ndio ulikuwa sumaku ya kuvuta watu sahihi wa kumsaidia. Hakwenda kuwatafuta. Ukisoma Biblia yako utagundua kwamba tangu kipindi Daudi anamkimbia Sauli, Biblia inasema kila siku walimfuata watu kule porini akiwa hana mbele wala nyuma, akiwa amejificha kwenye mapango, lakini walimfuata watu hadi wakawa kama jeshi kubwa la Bwana. Wale watu walikuwa wanafuata nini kwa Daudi? Wale watu walikuwa wanafuata uwepo wa Mungu ambao Daudi alikuwa anatembea nao. Kwa simply Daudi alikuwa anajua Sulemani akimjua Mungu, watu sahihi watakuja tu. Watu mashujaa watamfuata tu, kwa sababu kinachovuta watu sio yeye, kinachovuta watu sio title ya ufalme, kinachovuta watu ni Mungu ambaye yuko pamoja na mfalme. Kwa hiyo Daudi alikuwa anajua kwamba kama Sulemani atafanya vizuri, basi alikuwa anahitaji kumjua Mungu. Lakini pia cha pili, inaonekana kwamba Sulemani alikuwa hamjui Mungu, japo Mungu alikuwa anamjua Sulemani. Ukisoma hapo juu kidogo pale tuliposoma, ukasoma na mistari michache ya juu, utagundua kwamba Daudi anasema Mungu amemchagua Sulemani mwanangu kuwa mfalme baada yangu. Anamwambia Mungu amekuchagua wewe na wewe ndio utakayejenga hata nyumba ya Mungu. Kwa nini Mungu amemchagua Sulemani? Huwezi ukamchagua mtu usiyemjua. Daudi alikuwa na watoto wengi, lakini Mungu alimchagua Sulemani kwa sababu Mungu alikuwa anamjua Sulemani. Lakini kwa Mungu kumjua Sulemani haikumfanya Sulemani amjue Mungu. Naomba nirudie. Mungu kukujua wewe haikufanyi na wewe umjue Mungu automatically. Japo Mungu alikuwa anamjua Sulemani na amemchagua, bado ilibidi Sulemani na yeye aambiwe kwamba Bwana, kama unataka kuwa mfalme ambaye yuko serious, basi kuanzia leo anza kufanya jitihada binafsi za kumjua Mungu. Kwa sababu kumjua Mungu sio automatic. Kila mmoja wetu hapa Mungu anamjua. Biblia inasema kwamba ametuandika, ametuchora katika vitanga vya mikono. Kama Mungu ana tattoo, basi ana tattoo ya kwako wewe. Kila siku anakuangalia, lakini hiyo haitakufanya wewe umjue Mungu. Mungu kukujua wewe ni kitu kimoja na wewe kumjua Mungu ni kitu kingine. Kumjua Mungu ni swala binafsi na ni swala la kudhamiria. Huwezi tu kuamka asubuhi ukajikuta umemjua Mungu hata wewe hujui umemjuaje. Lazima kuwe kuna siku ambayo uliamua kwamba mimi binafsi, kama ambavyo Sulemani aliambiwa. Na ukisoma mbele utakuta Sulemani baada ya pale tunamkuta ameenda Gibeoni kule kutoa sadaka, ameanza kufuata ule ushauri wa Daudi. Ameanza kutoa sadaka, ameanza kuomba, na pale ndipo ambapo Mungu alimtokea akamwambia aombe chochote, akaomba hekima na maarifa. Kwa yeye binafsi sasa ndo alikuwa ameanza kufanya jitihada za kumjua Mungu. Sasa tuna kizazi ambacho ni smart sana. We have a very smart generation sasa hivi. Hii generation tulionayo inaitwa Generation Z. Hiki ni kizazi smart kuliko vizazi vyote vya wanadamu vilivyopata kuwepo. Tuna watu ambao wanajua vitu vingi sana. Humu ndani nikiwauliza vitu mnavyojua, mnajua vitu vingi sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hiki kizazi kinakosa. Hiki kizazi chetu ndo kinaongoza kwa kutokumjua Mungu. Kwa hiyo tunawajua matajiri wa dunia, tunajua Tafiti za karibuni zaidi za NASA kuhusu airspace. Tunajua Elon Musk anafanya project gani sasa hivi. Tunajua kuhusu mambo mengi mengi mengi. Kuna watu wanajua hata kuendesha magari ambao hawajawahi kufundishwa na mtu yeyote. Na mtoto wa dada yangu amemaliza form 4 ana miaka 16. Niliambiwa alichazi smart lakini hakimjui Mungu. Sasa ili usiingie kwenye hilo kundi, inabidi wewe binafsi sasa udhamirie kumjua Mungu, kumjua Mungu kibinafsi. Nilikulia kwenye mazingira ambayo miujiza ilikuwa ni kawaida. Yaani kaka zangu baadhi walikuwa hata kusoma na kuandika hawajui. Kaka zangu wa kanisani. Yaani ilikuwa akikaribia kuoa ndo anakuja nyumbani, kaka zangu wanamfundisha A B C D ili aweze kusaini cheti chake cha ndoa. Lakini hawa kaka zangu walikuwa na kitu ambacho sisi ambao tunajua kusoma na kuandika, tunajua Kiingereza hatuna. Mmoja wapo wa hawa kaka zangu siku moja alikuwa ametoka kushuhudia, mvua ikaanza kunyesha. Alikuwa hana mwamvuli. Akamwambia Mungu, naomba mimi nisiloe. Yaani wewe fanya namna yoyote lakini nisiloe. Kilichotokea ni kwamba mvua ikawa inamzunguka. Yaani akitembea mvua inasogea, inampisha. Sasa kuna mtu ananiangalia anasema, "Ha, hiyo ilikuwa ni coincidence." Huyo ni Mungu. Kwa hiyo tusipokuwa makini tunaweza tukabaki na ufahamu tu wa Mungu lakini nguvu zake hatuzijui. Na huwezi ukatarajia kitu ambacho haukijui. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, si ndio? Na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Huwezi kutarajia Mungu afanye miujiza kama hauamini kwamba Mungu anaweza akafanya miujiza. Kwa hiyo tunahitaji kumjua Mungu kibinafsi. Tunahitaji kumjua Mungu kibinafsi. Sasa nitakuambia njia mbili. Labda swali la msingi sana ambalo inabidi tulijibu ni kwamba je, tunamjuaje Mungu? Tunamjuaje Mungu? Nitakupa njia mbili ambazo naamini kabisa ukizifanya, ukizifuata hizi njia, basi utamjua Mungu kibinafsi. Na kama unamjua basi utamjua zaidi. Utamjua zaidi wewe kibinafsi. Na ukimjua Mungu maisha yako hayawezi kuwa kawaida. Njia ya kwanza, tunamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu kwa kukaa naye. Hebu sema kukaa naye. Ya, tunamjua Mungu kwa kutumia naye muda. Unajua kumjua Mungu ni sawa tu na kumfahamu na kumjua mtu. Yaani mimi hapa asilimia kubwa hata majina yenu siwafahamu. Unajua kwa nini siwafahamu? Kwa sababu sijawahi kukaa na nyie. Sijawahi kukaa na nyie. Lakini ukinipa muda nikakaa na wewe siku mbili tatu, nitakuwa ninajua vitu vingi sana kuhusu wewe. Kwa Mungu pia hatuwezi kumjua tusipokaa naye. Na kimsingi kazi ya kwanza ambayo Yesu Kristo alituokoa ili tuifanye, alituokoa ili tukae naye. Yesu hakutuokoa ili tuimbe sifa, tushuhudie watu waokoke. Hayo yote hayo yanakuja baadaye. Cha kwanza ambacho Yesu Kristo ametuita ili tufanye, ametuita tukae naye. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Marko sura ya 3. Marko sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15. Marko 3:13 hadi 15. Nitasoma mstari mmoja tu, mwingine utasoma mwenyewe. Biblia inasema aliwateua 12 ili wawe pamoja naye. Hebu sema ili wawe pamoja naye. Asante. Aliwateua 12 ili wawe pamoja nao, na kwamba apate kuwatuma kuhubiri na kuwa na mamlaka ya kutoa pepo. Cha kwanza kabla ya kutumwa kwenda kuhubiri na kupewa mamlaka ya kutoa pepo, Yesu Kristo aliwateua wale 12 kwanza wakae naye. Kwa kama wakienda kutoa pepo na kuhubiri kabla hawajakaa na Yesu, watakuwa wamegeuza lile kusudi la Yesu Kristo. Kabla ya kumtumikia Mungu, cha kwanza tunapaswa kumjua Mungu. Unajua ni rahisi sana kumtumikia Mungu ambaye humjui. Ni rahisi kumtumikia Mungu ambaye humjui. Asilimia kubwa ya watu wanaofanya vitu vya ajabu siku hizi, manabii, watu gani, tukamjua Mungu kama hatutajifunza kukaa naye kibinafsi. Tunaishi kwenye dunia ambayo iko busy sana. Dunia iko kasi, mambo ni mengi. Yaani ukiamka asubuhi, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 70, na hizi ni tafiti za siku nyingi kama za 2015, I'm sure saizi zimeongezeka. Wanasema 70% ya watu wenye smartphone huwa wanaanzia siku zao mtandaoni. Yaani cha kwanza mtu anachokifanya akiamka tu anatafuta simu yake iko wapi. Ukishachukua simu ukaanza kupita social media moja baada ya nyingine na zinaondoka, zinaongezeka kila siku. Ukija kumaliza ni lisaa limepita. Kama wewe ni mwanafunzi unajua tayari muda wa kipindi bado dakika 10. Hivi utapata muda wa kuomba? Unasema nitaomba huku nafanyaje? Huku ninaoga. Neno la Mungu nitasikiliza njiani nikiwa natembea. Kwa hiyo usipokuwa makini, dunia iko kwa namna ambayo haikufevi wewe umjue Mungu. Yaani kumjua Mungu inabidi wewe unaogelea kinyume na mkondo wa maji. Dunia imejaa ubize wa hali ya juu sana. Kwa hiyo usipodhamiria huwezi kupata utulivu. Huwezi kupata utulivu na ukapata nafasi ya kumjua Mungu kibinafsi. Anasema miili yetu ni dhabihu iliyo hai. Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Sasa mwili wako wewe na wa kwangu ni dhabihu iliyo hai. Unajua tofauti kati ya dhabihu iliyo hai na hela na dhabihu iliyokufa kama hela? Dhabihu iliyo hai, kwa mfano nikaja hapa na mbuzi ambaye yuko hai, nikaja kumtoa sadaka hapa madhabahuni, nikimwacha hapa, nini ambacho kitatokea baada ya muda? Ataondoka, si ndio? Yuko hai, atatembea, atazunguka. Sasa mwili pia uko hivyo hivyo. Mwili ni dhabihu iliyo hai ambayo ukiiacha madhabahuni ina tendency ya kuondoka. Rick Warren anasema living sacrifices have a tendency of crawling away from the altar. Kwa hiyo inabidi kila asubuhi mwili wako uurudishe kwa nguvu madhabahuni, kwa sababu kila siku utakuwa unaondoka. Ukiachia akili yako ifikirie chochote inachotaka, itaanza kufikiria mambo ya duniani. Ukiachia ratiba zako ziflow tu zenyewe, hautakuwa na ratiba ya kuomba wala ya kusoma neno. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ni dhabihu iliyo hai, unaondoka madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo inabidi uurudishe kwa nguvu, kwa kuuwekea ratiba kwamba huu ni muda wa neno la Mungu, huu ni muda wa kuomba, leo ni siku ya kufunga. Mwili wako hakuna hata siku moja ambao utaamka asubuhi ukuambie funga. Ukiamka asubuhi mwili wako utakuwa unaoza supu na chapati. Kwa nini? Kwa sababu ni dhabihu iliyo hai, inaondoka. Wewe inabidi uirudishe kwa nguvu kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo tunamjua Mungu kwa kukaa naye. Tunamjua Mungu kwa kukaa naye. Njia ya pili ni ukweli kwamba imani huwa inarithishwa. Imani huwa inarithishwa. Kwa hiyo tunamjua Mungu kupitia shuhuda, kupitia shuhuda za baba zetu na mama zetu, kupitia shuhuda za watu waliotutangulia. Tunamjua Mungu kupitia shuhuda za watu waliotutangulia. Imani huwa inarithishwa. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Mtume Paulo anamwambia hivi Timotheo. Anamwambia, nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli waliokuwa nayo bibi yako Lois na mama yako Eunike, ambao mimi nasadiki sasa na wewe pia unayo. Kwa kama unajiuliza imani aliyokuwa nayo Timotheo ilitoka wapi? Basi Mtume Paulo anasema imani ile ambayo alikuwa nayo Timotheo aliirithi kutoka kwa bibi yake na kutoka kwa mama yake. Imani huwa inarithiwa. Mungu akifanya vitu kwako huwa hatarajii viishie kwako peke yako. Huwa anatarajia hicho kiwango ulichomjua Mungu wewe uwarithishe na watoto wako, uwarithishe na watu wanaokuzunguka, uwarithishe na rafiki zako. Kwa nini? Kwa sababu imani inarithiwa. Jana usiku mwanangu alikuwa anachezea muhuri wangu wa uwakili. Alikuwa mtoto wangu mdogo, alikuwa anauchukua na anajipiga mwilini, anajistamp. Sasa nikimnyang'anya akawa analia. Nikawa namwambia mihuri inapatikana kwa kwenda shule, sio kwa kuchukua tu juu ya kabati. Sasa huyu mwanangu huyu ambaye amekuwa akanikuta mimi baba yake ni wakili. Hivi unafikiri kuwa wakili kwake ni muujiza? Hiyo ni kazi ya baba. Lakini mimi mojawapo kati ya sehemu ambazo nilimjua Mungu kibinafsi sana ni wakati nikiwa law school. Ni wakati nikiwa law school. Nilifika pale nikakuta takwimu zinatisha.
Yaani ni kama ni Goliati hivi amesimama mbele yangu. Wale darasa la mbele yangu walikuwa kama 600. Na katika hao 600 waliofaulu first sitting walikuwa hawafiki 20 kama ninakumbuka vizuri, au hawazidi 25. Halafu zaidi Mungu anakufanyia. Mungu anatarajia vitu viimarishe agano lake na wewe, lakini pia uvitumie hivyo kurithisha imani kwa watu wengine. Sasa hivi hapa nyewe wenyewe nimewarithisha imani kwa sababu ya kitu ambacho Mungu alifanya kwangu. Kwa hiyo hatuwezi kutoa kitu ambacho hatuna. Hebu mwambie mwenzako, huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ya, huwezi kumfundisha mtu amjue Mungu kama wewe mwenyewe haumjui Mungu. Mtume Paulo anasema kuhusu Timotheo, anamwambia hii imani ilikuwepo kwanza kwa bibi yako Lois na kwa mama yako Eunike. Unajua kwa nini Eunike na Lois walimrithisha Timotheo imani? Walimrithisha kwa sababu walikuwa nayo. Wasinge, hata kama una nia njema kiasi gani, huwezi kunipa kitu ambacho hauna. Unaweza ukanipa maneno tu ukanitia moyo, lakini ili uweze kuachilia kitu lazima kiwepo. Kwa hatua ya kwanza, pata imani wewe mwenyewe ili uweze kuwarithisha watu wengine. Unajua, nafikiri ukiniuliza mimi hapa, changamoto yetu kubwa kizazi chetu hiki, kizazi changu mimi na nyie hapa wote, changamoto yetu kubwa sio kurithisha imani. Imani tutairithisha kwa watoto wetu, lakini unajua changamoto yetu kubwa ni nini? Ni quality. Quality ya imani tutakaowarithisha. Tutawarithisha watoto wetu imani ya aina gani? Wazazi wangu mimi hawakujua hata nusu ya vitu ambavyo ninavijua mimi. Nimeenda Bible school, nimesoma vitabu. Wale wazazi wangu hata Kiingereza mama yangu alikuwa hajui Kiingereza, lakini angalau mama yangu alifufua mtu mmoja. Sasa mimi nitawarithisha watoto wangu madesa tu ya Biblia. Nguvu, lazima kuwe kuna nguvu kwenye imani yako, lazima uongezee na nguvu pia. Tusirithishe imani ya maneno, kwa sababu imani ya maneno haitadumu, haiwezi kukaa kizazi kingine kimoja. Ili imani idumu ni lazima iwe imechanganyika na nguvu. Mtume Paulo anasemaje? Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 2. Wakorinto wa kwanza 2:4 hadi 5, andika huo mstari. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Paulo anasema na neno langu, anawaambia Wakorinto, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Imani ya kweli inajengwa kwenye nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Kujua sawa, kujua ni hatua ya kwanza. Lakini hii imani yetu ndugu zangu sio imani ya kujua peke yake. Hii ni imani ambayo msingi wake ni nguvu, na nguvu iko katika Mungu. Na ni mpango wa Mungu kabisa wewe na mimi tuwe tumejawa na imani, na imani ya nguvu. Kwa nini? Kwa sababu imani ya maneno peke yake haiwezi kudumu. Tafiti zinaonyesha kila mara imani inapobadilisha mikono, inapo transition kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine, kuna kitu huwa kinapungua. Kuna kitu huwa kinapungua hapa katikati. Yaani imani inapotoka kwa mzazi ikaja kwa mwanae, usipokuwa intentional, kuna kitu huwa kinapungua hapa katikati. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtoto anajua sana vitu lakini hajui nguvu ya Mungu. Nguvu ilikuwa kwa mzazi, kwa mtoto imebaki theories. Sasa wewe na mimi lazima tudhamirie kwamba imani ambayo tutawarithisha watoto wetu kwenye dunia hii ambayo watu hata hawajui kutofautisha kati ya ke na me, lazima iwe ni imani yenye nguvu. Imani ya maneno peke yake haiwezi. Ambayo babu alikuwa ameokoka. Babu alikuwa ameokoka, alikuwa anamjua Mungu, alikuwa vibrant. Halafu wajukuu zake sasa hivi hata kanisani hawaendi. Japokuwa wajukuu zake kanisani hawaendi, bado kuna vitu ambavyo vipo kwenye familia yao. Kuna ustaarabu fulani hivi wa Kikristo umebaki. Kwa mfano wajukuu zake hawatukani, si hawafanyi nini. Na hicho ndio kitu pekee kile walichobaki nacho. Hebu imagine babu alikuwa anafufua wafu, anaponya wagonjwa, halafu wajukuu zake kitu pekee walichobaki nacho ni kwamba huwa hawatukani. Yaani nguvu hakuna, imani hakuna, umebaki ustaarabu wa Kikristo. Sasa wewe na mimi naamini Roho wa Bwana anatuchallenge mchana wa leo kwamba tunahitaji tuwe na imani ya moto. Imani yako iwe ya moto Ili unavyoipitisha kwenye kizazi kinachofuata, hata ikipoa bado ibaki kuwa ya moto, bado ibaki kuwa ya moto. Hicho ndio ambacho Mungu anakusudia kufanya kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Hebu naomba tusimame.